Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nitakupa maajabu ambayo yanapatikana katika Suratu Ra'di. Watu wengi sana hawajui namna ya kuitumia sura hii, lakini inshallah leo nitakupa njia moja tu ujue namna ya kuitumia Suratu Ra'di. Kuna watu wametapeliwa humu ndani, kuna watu wametapeliwa humu kwenye mitandao, kuna watu wamedhulumiwa mali zao katika jamii, kuna watu wamenyanyaswa na viongozi mbalimbali kwa sababu eti wao wana uwezo, hawa raia hawana uwezo. Na we raia unakuwa huna nguvu ya kulipiza kisasi kwa kiongozi yule au mtu aliyekudhulumu, kwa sababu yeye pengine ana nguvu ya kiserikali au ana nguvu ya kipesa, lakini wewe huna nguvu. Inshallah nitakupa njia hii leo, kama ni rahisi kwako nenda kaifanye inshallah, ili upate kupata haki yako au upate kumwangamiza yule kiongozi ambaye kakudhulumu mali zako. Fanya hivi inshallah kupitia kitabu chetu hichi cha tiba, na Mwenyezi Mungu akikujalia kupata klipu hii, basi download kisha uifanyie kazi inshallah. Suratu Radi ukijua kuitumia vizuri, basi utafanikiwa katika mambo yako mengi sana. Anasema taktubu fi sahfatin kabiratun jadidatun watumha bimai lmataru watakunu kitabatiha fi lailatin mudlimatin wayurasha bidhalika almau fi llaili lmudlimu babu lwaliyu aldhalimu fainnahu idha kharaja min darihi lyaumi yazilu. Narudia sasa kuitafsiri. Anasema taktubu fi safhatin kabiratun, Suratu Radi hii yote iandike katika sahani kubwa. Tafuta sahani au zile sinia kubwa zile, sawa. Kisha iandike kwa zafarani ndani ya sinia ile, tena jadidatun, sinia hiyo iwe ni mpya. Kuchukua sahani kubwa ile, zile sahani kubwa saizi ya mwisho zile, kisha chukua zafarani, kisha iandike sura hii kwenye ile sinia ambayo iliyokuwa mpya. Kisha watumha bimail matar, kisha ile sinia ile ipanguse kwa maji ya mvua, yani ifute kwa maji ya mvua au ioshe kwa maji ya mvua baada ya kuandika. Maanake chukua sinia kubwa, kisha iandike Suratu Radi kwenye sinia ile kwa zafarani yote mwanzo mpaka mwisho, iandike kwa kuizungusha, ndio itaingia. Tuko pamoja? Kisha ile sinia ioshe kwa maji ya mvua au ipanguse kwa maji ya mvua. Tuko pamoja? Kisha yale maji ya mvua uyatie katika chombo baada ya kuiosha au kuipangusa ile sinia. Tuko pamoja hapo? Kisha wanasema watakunu kitabatuha fi lailatul mudhlima, lakini huko kuandika kwako uiandike sura hii usiku mnene, kwenye saa 8 saa 9 huko ndio unatakiwa uiandike sura hii kwenye sahani. Usiandike mchana, usiku saa 8 saa 9 ndio uchukue sinia uiandike sura hii kwenye sahani. Usiandike kwenye giza, andika kwenye taa, lakini wa usiku mnene. Tuko pamoja? Kisha wayurasha bidhalika almau fi lailati almudhlima babul waliyu adhalim, kisha maji yale utakwenda kuyarashia kwenye mlango wa ule kiongozi au mtu yule aliyekudhulumu mali yako na shamba lako na kila kitu chako. Maji yale utaenda kuyarashia kwenye mlango wake yule bwana aliyekudhulumu, awe ni kiongozi, asiwe kiongozi, awe ni mtu wa kawaida, lakini kakudhulumu. Maji yale utaenda kuyarashia kwenye mlango wake. Sasa anasema fa innahu, hakika huyu bwana aliyokudhulumu, idha kharaja min darihi lyaumi, atakapotoka kwenye nyumba yake siku hiyo, akitoka tu Basi yazilu, basi kiongozi huyo ataangamia na atauzuliwa. Kama ni raia aliyekudhulumu, basi atapata maradhi na Mwenyezi Mungu atampa maradhi mtu huyo aliyekudhulumu. Kwa ukitaka kumwangamiza mtu aliyekudhulumu, ukitaka kumpa maradhi mtu aliyekudhulumu, basi iandike sura hii wakati wa usiku wa saa 8 saa 9 kwenye sinia kubwa kwa zafarani, kisha ile sinia ioshe kwa maji ya mvua, kisha maji yale nenda kayarashie kwenye mlango wa mtu ambaye kakudhulumu au kakufanyia ubaya. Akitoka tu mtu yule siku ile asubuhi yake au mchana yake, basi kama ni kiongozi basi atauzuliwa katika sekta yake. Lakini kama si kiongozi, ni mtu tu anajifanya mbabe, basi atapata maradhi mpaka kufa kwake, kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kama umedhulumiwa, basi fanya hivyo inshallah, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Ikiwa huwezi kufanya, sisi tutakufanyia na mambo yataenda vizuri tu inshallah. Namba zangu za WhatsApp ni hizo hapo, chukua ili tuweze kuwasiliana, nikusaidie namna gani ya kufanya. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, na usiache kusubscribe pamoja na kushare ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.